Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibar alladhi ayqadha ahlahu min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar wa shaghalahum an muraqabatihi bimuraqabatihi wa idamati al-afkar wa mulazamati al-itti'adhi wal-iddikar wa waffaqahum lid-du'ubi fi ta'atihi wa ta'ahhubi lidari al-qarar wal hadhar mimma yuskhituhu wa yujibu dar al-bawar wal muhafadhata ala dhalika ma'a taghayuri al-ahwali wal atwar. Ahmaduhu ablagha hamdin wa azkah wa ashmalahu wa anmah, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul barrul karimur raufur rahimul mannanul wadud, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu alhadi ila siratin mustaqim, wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamwomba Mwenyezi Mungu ayapokee matendo yetu. Wale waliotoa sadaka, Allah apokee sadaka zao. Wale waliofanya khairati, Allah apokee khairati zao, aweke katika mizani yao. Wale ambao wamewafuturisha Waislamu wenzao, wale ambao wamewalisha daku Waislamu wenzao, wale ambao wamewapa misaada ya aina mbalimbali ya hali na mali, pesa, vyakula, nguo, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yao. Wale ambao wameboresha nyumba za Mwenyezi Mungu, wale ambao wamefanya usafi katika nyumba za Mwenyezi Mungu, wale ambao wametoa sadaka mbalimbali, waliotoa umeme, walioweka vitu mbalimbali vya kuboresha nyumba za Mwenyezi Mungu, Allah aweke mema katika mizani yao. Tumemaliza Ramadhan, intaha Ramadhan, famadha ba'da Ramadhan? Ramadhani imekwisha. Ni nini sasa cha kufanya baada ya Ramadhani? Ni kukumbusha kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, na kukumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ipo katika Sahih Bukhari. Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim al-Qurashi al-Makki radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq, babu ma jaa fi ar-Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani. Nisikilize vizuri Muislamu mwenzangu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, una madaraka huna madaraka, ni Muislamu mwenzangu, una madaraka huna madaraka, una cheo sijui huna cheo, watu wewe una kiki huna kiki, watu wana comment, wana share, wana like. Sikiliza haya maneno. Hata wale ambao watu wanaofuatilia sana katika mitandao, hasa vijana wa Kiislamu, vijana ambao mmejiingiza katika mambo ambayo hamjui kwamba kuna leo na kesho mtaondoka. Mmeingia katika mambo ya music, mambo ya hip hop, mambo ya bongo flavor, mambo ya vigodoro, mambo sijui ya nini ya vidude vya ajabu. Vijana wa Kiislamu, yasikilize maneno haya ya Mtume. Mimi ni msemaji tu, Lakini aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisikilize tu halafu mwenyewe utaamua. Mtume anasema neematani, neema mbili amepewa mwanadamu, Mwarabu, Muhindi, Mzungu, Mchina, Msomali, mtu yoyote, Msukuma, Mnyamwezi, Mpogoro, Muha, Manyema. Neematani, neema mbili amepewa mwanadamu. Maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi wanafeli kuzitumia, watu wengi wanakosea kuzitumia hizi neema mbili. Mtume anasema neematani, neema mbili, neema mbili. Maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wengi wanashindwa kuzitumia. Ima ni Muislamu au si Muislamu, una madaraka huna madaraka, ni tajiri si tajiri, ni maskini si maskini, mwanamume au mwanamke, kijana mtu mzima au si mtu mzima, una hadhi huna hadhi. Neematani, neema mbili, neema mbili ambazo ametupa Allah sisi wanadamu. Maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi wanakosea kuzitumia. Ya kwanza asihatu, afya. Ya pili walfaragh, kuutumia muda wako aliyokupa Allah, kuutumia umri wako faragh, kuutumia ujana wako faragh, kutumia madaraka yako vizuri au vibaya, kutumia ajira yako vizuri au vibaya, kutumia umashuhuri wako vizuri au vibaya, kuzitumia nywele zako vizuri au vibaya, kutumia miguu yako, kucha zako, meno yako, ulimi wako, tumbo lako, pesa yako vizuri au vibaya. Asiha, afya. Ndio maana kuna methali moja ya Kiarabu inasema kathratul misas yufqidu lihsasa. Kathratul misas, kukigusagusa na kukishikashika kitu kila wakati, kila wakati unakishika kile kile, kuna kukosesha kujua thamani ya kile kitu. Yaani mfano mtu ambaye ana meno yaliyotimia yote, meno ya juu na ya chini yapo na ya mbele, akizungumza yanaonekana kwamba ana meno, na mtu ambaye meno ya juu na ya chini mbele hayapo. Waangalia watu wawili wanapoongea, nani anakuwa free? Yaani anapotaka kuongea mtu ambaye ana meno anaongea yupo free, lakini mtu ambaye meno ya juu na ya chini hayapo, akiongea mara nyingi atakuwa anaongea yuko namna hii, na hata akishangilia sema hawezi, kwa sababu ana neema ambayo haipo, meno ya juu na ya chini. Hebu fikiria, Mwenyezi Mungu amekuondolea meno yote kinywani, halafu unaletewa nyama. Huwezi kutafuna nyama. Atakayekuwa anatafuna ile nyama ulioletewa wewe, utabakia tu hapa, huwezi. Methali nyingine ya Kiarabu wanasema asihatu tajun ala ruusi lasiha la yarifuna qimataha illa almarda. Asihatu, afya. Nisikilize vizuri wewe mtazamaji wa Kishki TV unanifuatilia. Asihatu, afya, afya, afya. Tajun, tajun ni neema, ni hadhi, ni cheo. Ala ruusi lasiha, kimewekwa juu ya vichwa vya watu wenye afya. Yani afya amepewa mwenye afya. La yaarifuna qimataha, hakuna anayejua thamani ya afya illa almardha, isipokuwa wagonjwa. Hebu nenda hospitali ndugu yangu, ama tunapotembea barabarani, angalia Mwenyezi Mungu alivyotuumba tofauti. Ama chukua mfano katika nchi nyingine duniani, katika nchi nyingine duniani, hasa katika nchi za Afrika, kuna nchi nyingine duniani, nchi nyingine Afrika, yani mtu hana raha kuishi ndani ya nchi yake.
Sababu gani? Anakosa neema ya amani. Chukua mfano, mtu ambaye ana baba na asiyekuwa na baba, waangalie watu hawa tofauti. Hata kama utakuwa na baba, huenda wewe mtoto kama mtoto unaona hakujali, baba mkorofi, labda huyu mama yangu mkorofi, lakini kuna mwenzako hana baba hana mama, anatamani awe na huyu huyu baba mkorofi. Hii ni neema, hii ni neema ambayo Allah ametupa. Nikupe mfano nyinyi ambao mmeoa. Mtu ambaye alioa, inapokuwa mkewe amesafiri akaingia chumbani, mkewe amesafiri kama siku 3 siku 4, akaingia chumbani akaziona nguo za mkewe zimening'inia kule chumbani, anaona kanga labda magaoni, anaona madera, anamkumbuka mkewe. Na unaweza kujikuta siku nyingine unakwenda kunusa nguo za mkewe, hayupo, una mind mkewe hayupo, unamnusa, unanusa nguo zake. Lakini mchukue yule ambaye hajaoa anayelala na boksa, atanusa wapi? Hajui chochote. Sasa ndio maana Mtume akasema neema mbili wanadamu wengi wanakosa kuzitumia ni afya na nini, na kupata muda. Sasa tumeshamaliza Ramadhan, famadha baada Ramadhan ayuha almuslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Ayyub al-Ansari al-Khazraji radhiyallahu anhu. Sahaba huyu amekufa mwaka wa 52 Hijiria, amezikwa Istanbul. Amezikwa Istanbul. Muislamu wa kwanza duniani kumpa Mtume nyumba ya kuishi, akamuhifadhi Mtume miezi 9. Rasulullah hajapata uwezo wa kujenga nyumba yake, akamwambia, wewe Mtume wa Allah, nyumba yangu mimi nakupa wewe Muhammad, utaishi ufanye kazi ya Mungu. Billahi alaikum ayuha almuslimuna, nakuulizeni, je, mnawajua maimamu wenu na waalimu wenu wa Qur'ani wanavyoishi maisha yalivyokuwa ya tabu? Mmepata kuwadhamini, kuangalia hawa watu namna gani wanavyoishi maisha mabaya? Nani anayejua kodi ya nyumba ya mwalimu wa Qur'an? Nani anayejua kodi ya nyumba ya imamu wa msikiti ama naibu imamu ama muadhin? Waislamu wenzangu, hatuwezi kwenda peponi kwa kupiga piga kelele ati sisi ni mashuhuri. Akhera hakuna umashuhuri. Akhera umashuhuri wako ni matendo mema. Tuinvest hapa. Waarabu wanasema falnastathmir, tuwekeze hapa. Istithmar, alistithmaru fi dunya. Sawa, uwekezaji upo duniani, kesho akhera tunakwenda kutumia. Wekezeni. Huyu ni Abu Ayyub al-Ansari. Ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaingia mlango Babu Salam, njoo moja kwa moja, moja kwa moja mlango namba 1, unakuja kutokea Babu Baqi al-Gharqad. Baada ya Babu Salam utakuja kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamtolea Mtume salam, assalamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, zaidi ya kiasi unachotaka. Tusogea mbele, kuna kaburi la Abu Bakar, salamu alayka ya Abu Bakar Siddiq. Mbele kuna kaburi la Umar bin Khattab radhiyallahu, utasema salamu alayka ya khalifat Rasulillah. Utatoka kwenye mlango mdogo unaitwa Babu Baqi al-Gharqad, umeandikwa kwa ndani, kulia kwako tembea hatua 5, ndipo ilipokuwepo nyumba ya huyu sahaba ninayemsema leo, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Amezikwa Uturuki, amekufa mwaka wa 52. Alhamdulillah, 2019 nimekwenda kumtembelea bwana mkubwa huyu pahala alipozikwa msikitini. Amejengewa msikiti mzuri, na pale alipozikwa pana kigoda, pana stuli, ndipo alipokuwa akikaa na kuisoma Qur'an ayyam dhak, radhiyallahu anhu. Abu Ayyub al-Ansari anasema anna Rasulullah qal, hakika mtume wa Allah amesema hivi, man, muislamu yoyote, mwanamume mwanamke, sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhan, thumma, kisha baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhan, baada ya Eid, atba'ahu sita min Shawwal, akafatisha na kufunga siku 6 min Min Shawwal, katika masiku ya mwezi wa mfungo mosi, kana kasiyami dahri, analipwa thawabu za kulipa, analipwa thawabu za kufunga maisha. Ad-dahri, thawabu za kufunga maisha. Ina maana kwamba huyu mtu analipwa thawabu za kufunga, kwamba alifunga maisha. Rawahu Muslim fi kitabi saum, babu istihbab saum 6 ayyam min Shawwal ittiba'an li Ramadan, hadithi 1164. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Hapa madha afadana hadha alhadithu alsharif, hadithi hii imetufundisha nini? Ayuha almustami' au almutabi' liqanat Kishki, asema anna man sama Ramadanan, tunapata mafundisho yafuatayo kwamba hakika atakayefunga Ramadhan baada ya kumaliza Ramadhan, wa atba'ahu 6 min Shawwal, na akafatisha kwa kufunga siku 6 za mfungo mosi, fakaannama sama dahra, anakuwa ni sawasawa na mtu aliyefunga milele. Lianna alyawma bi'asharati ayami, kwa sababu siku moja analipwa siku 10. Fa Ramadhan, kwa hiyo unapofunga Ramadhan bi'asharati shuhur, ina maana ni sawasawa na umefunga. Ukifunga Ramadhan ina maana ni sawasawa na mtu ambaye amefunga miezi 10. Wa sita, na miezi 6, yani wa sita, na hizi siku 6, wa sita ayam, na siku 6, fi asharati bishahrain, katika siku 10 inaingia kwa miezi miwili. Fundisho tunalolipata, al-afdal fi siyami sit, iliyokuwa bora ni kufunga siku 6, antakuna mutawalia, ziwe zinafuatana, wa aqiba yaumul Eid, na baada ya siku ya Eid. Kwa mfano Eid ni leo, watu wamesherehekea Eid leo Jumatatu kwa mfano, wewe Jumanne unaanza kufunga. Allahumma kwa kina mama ambao wenye dharura. Hapa nina angalizo. Akina mama ambao wanakuwa na dharura zao za kimaumbile na wengine wana dharura za kiuzazi, na inakuwa hasa wale ambao wana dharura, sawa, wale ambao wanakuwa na dharura, ni vizuri na shauri, ni vizuri kulipa kwanza Ramadhani unazodaiwa. 6 unaweza, la sivyo unaweza ukaanza 6, lakini usije kwa sababu ikitokea umekufa Ramadhani utaulizwa, 6 hutoulizwa, ulipunguza mwenyewe katika malipo yako. Ramadhani lazima ukipenda usipende uombewe dua na mashekhe wote dunia nzima, sawa, wakufanyia sadaka wote. Deni la Ramadhani lazima utaulizwa, lakini 6 hutoulizwa kwa sababu ni sehemu ya ibada yako ya nyongeza. Angalizo la pili, akina mama wengi, naomba mnisikilize vizuri sana. Akina mama wengi mnaunganisha 6 na deni la Ramadhani. Hapana, hapana. Ramadhani ni nguzo, 6 ni sunna. Huwezi ukaichanganya sunna ndani ya nguzo, na sababu yake ni kwamba Mtume hajatoa muongozo huo. Haipo hadithi inayosema uunganishe 6 na Ramadhani. Hapana, akina mama, mnayapata wapi?
Msijiwekee yenu mkawa kama akina Paulo. Sio sahihi Muislamu kuongeza lake ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama hajalifundisha. Ndio maana Qur'ani inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mafundisho aliyokufundisheni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakamateni na myafanyie kazi, na aliyokukatazeni yaacheni. Kwa hiyo akina mama wa Kiislamu, akina mama wa Kiislamu, mara tatu na kuiteni tena, akina mama msiunganishe deni la Ramadhani na sita, hiyo haimo, hiyo yenu. Yaani usiku wewe unanuia na wetu sita, na nanuia kufunga sita, na nanuia kulipa deni la Ramadhani, hiyo haimo, hiyo yako, hiyo ni yako mwenyewe. Na utakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, mwanamke wewe, kwa kuzua jambo ambalo halipo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote atakayezua jambo katika dini hii, ma laysa minhu, jambo alilolizua halimo katika muongozo sahihi, hilo ni lake. Unakwendaje kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kumzulia mtume jambo ambalo hakukuelekeza? Ni dhambi kubwa sana, ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo hilo akina mama lazima mliangalie, lazima mliangalie, ni jambo ambalo ni zito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lan tazula qadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an arba, hautoondoka unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Siku ya Kiyama mwanadamu, siku ya Kiyama mwanadamu hataondoka, yani baada ya kufufuliwa kutoka makaburini, tutafufuliwa wote kutoka makaburini, tutakwenda moja kwa moja mpaka mahakama kuu ya Allah. Na mahakama kuu ya Allah hakuna washauri, mahakama kuu ya Allah hakuna kamati, mahakama kuu ya Allah hakuna zaidi ya matendo uliyoyafanya ukiwa hai. Kwa hiyo tumetoka makaburini mwetu, wale ambao tutakaokuwa tumeadhibiwa, tumeadhibiwa sana, na wale ambao walikuwa kaburini wanakula bata, wamekula bata. Kwa hiyo tunakwenda kuhukumiwa mbele ya Allah. Sasa hutaondoka pale kaburini mpaka uulizwe maswali kwanza, ndio uende mahakamani. Kwanza Mtume akasema an umrihi fima afna, mwanadamu ataulizwa umri wake ameutumia namna gani. Umeutumia umri wako katika mpira, hujawahi kufanya ibada. Umeutumia umri wako katika kazi mpaka unastafu, unapewa mafao. Na kuna wengine mara ya kwanza jeneza lake ndio linaonekana msikitini, hajawahi kusali. Watu wengi ambao hawasali, Waislamu wengi hawasali. Kwa hiyo utaulizwa umri wako umeutumia namna gani? Umeutumia katika bolingo bolingo, umeutumia katika hip hop, umeutumia katika chuma ulete, umeutumia katika kigodoro, umeutumia katika kigoma cha Uruguay, umeutumia katika kiduku, umeitumia katika bongo flavor, umeitumia katika, yani utaulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa lazima. Huamini haya, subiri ufe, subiri ufe. Na kama ungekuwa unaweza kuwauliza waliotangulia kufa, ungewauliza jamani, yeye haya yanayosema huku na mashehe kweli? Afu wakikwambia ni kweli ungedefine, lakini kule mtu ukishakwenda unataitiwa, mawasiliano yote yanakatwa. Mwanadamu anayemweza ni Mungu peke yake. Mwanadamu mwenzako humwezi. Mwanadamu mwenzako utamweza kwa kumuua tu basi, lakini hivi hivi humwezi. Angalia, watu wanafunga mawasiliano, watu wanakimbilia VPN kwa mjomba, ndiko wanakimbilia kwa mjomba. Afu mjomba tena ni mama, anawapokea, anaishi na watoto wa dada zake vizuri. Ukilegeza mjomba na anakwambia haya bwana, watoto wamerudi. Sasa anayemweza mwanadamu ni nani? Ni mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaulizwa umri wako umeutumia namna gani. Ndugu yangu Muislamu, dada yangu, shangazi yangu, mama yangu, baba yangu, mdogo wangu, kakaangu, Waislamu wenzangu, kila mmoja ataulizwa, kila mmoja ataulizwa. Huyaamini haya? Subiri. Swali la pili, wa an shababihi fima afna, ujana wake ameutumia namna gani? Utaulizwa ujana wako umeutumia namna gani? Watu wameshare, wamelike, wamecomment, una viewers wengi, kiki sana. Watu wakikuangalia matangazo yote duniani ni wewe tu, mpaka watu wana mind kwa nini biashara zote ukitangazwa ni wewe tu. Hiyo one day unaingia kwenye sanda, na kama sio kwenye sanda utaingia kwenye suti. Umezikwa na sanda na boksi na suti, watu wakupigie dua, wakupigie, wasome msahafu wote, ipigwe saluti, waje watu wa kimataifa wote. Lazima motoni utakwenda ama utakwenda peponi kwa matendo yako. Utaulizwa swali la pili. Swali la tatu, angalia mtu anautumia ujana, anatumia ujana mpaka anafika anasema Mungu we, kiuno hicho, wakati wa ujana hatari. Haya, swali la tatu, wa an ilmihi wa an malihi wa an ilmihi fima amila bihi, ataulizwa elimu yake ameifanyia kazi gani? Ulikuwa na elimu? Je, ulimtambua Mwenyezi Mungu? Ulimwamini Mwenyezi Mungu kwamba ndio Mungu wako aliyekuumba na ndio Mungu mmoja? Umemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio mtume wa mwisho na ni mtume wa kweli, anayoeleza ni kweli na unatakiwa umwamini umfuate? Hukuamini. Umeona Qur'ani kitabu cha Waarabu, maneno ya Kiarabu Kiarabu. Kuna makafiri wengine wanafikia pahala wanasema kwamba Qur'ani kitabu cha majini. Utajua kwamba ni kitabu cha majini au si cha majini utakapoingia kaburini, ndio utajua. Kwa hiyo utaulizwa elimu yako, umemtambuaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali la nne ambalo lina A na B, wa an malihi, ataulizwa mtu kuhusu mali yake, mali yake, biashara zake, kazi zake, makampuni yake, mashirika yake. Aliwaajiri watu wengi sana. Fima anfaqahu, mali yake, A, aliitumia njia gani? Yani aliitoa katika njia gani? B, wa fima amila bihi, aliifanyia kazi gani? Yani watu wanatoa mali zao tu katika mambo yasiyokuwa na maana, mambo ambayo hayana maana. Muislamu unaweza kumkuta anadhamini vitu vya ajabu ajabu. Just mtu anaangalia business zake tu. Ndugu zangu, biashara zinakwisha, biashara hizi zinakwisha. Utaondoka wewe, biashara itabakia. Watachukua warithi na warithi wataondoka, itabaki. Mwisho dunia inaondoka. Kwa hiyo baada ya Ramadhani kila mmoja ajipime, tumepata nini? Waislamu wenzangu, nakuombeni baada ya Ramadhani, kheri mlizozifanya ongezeni zaidi. Waangalieni walimu wa Qur'an, wallahi waangalieni walimu wa Qur'an, na hapa wallahi waangalieni walimu wa Qur'an. Wallahi tukiwapenda, tukawaenzi, tukawatunza, tukawaengaenga walimu wa Qur'an, wallahi Allah ataleta neema, wallahi ataleta neema. Lakini nani anayeyajua ninayoyasema haya kama ni ya kweli? Hakuna anayeyajua. Maana itaonekana kama najipendekeza vile, unaombaomba vile, si unataka si watu wale vizuri. Ndugu zangu katika iman, mimi siku zote huwa nasema hivi, kwa nini mtu wa dini aishi maisha ya dhiki? Uislamu aya gani inathibitisha mwalimu wa Qur'ani na imam ama mashekhe waishi maisha ya dhiki? Ipo wapi hiyo aya? Haipo. Lazima mtu ale, lazima mtu avae, lazima mtu asafiri, lazima mtu atembee, na lazima mtu avae. Lakini nani anawaangalia hawa? Wallahi huwa napenda kutoa mfano. Hata khutba ya juzi juzi nilikuwa katika msikiti wa Manyema kwa Sheikh Jongo pale, hafidhahullah, Hamid bin Jongo hafidhahullah, rafiki yangu alinipa khutba kabla ya Ramadhani kwa siku 10 au 10 na Nilizungumza thamani ya watu. Mashekhe hawaangaliwi vizuri, maimamu wanaishi maisha mabaya, watu wa Qur'an. Yani mwalimu wa Qur'ani, shekhe wakiwa smart, wakapendeza, wakanukia, wanaonekana waganga. Sema huyo mganga huyo ana kilinge huyo. Lakini ina maana mwalimu wa Qur'ani, shekhe, mwalimu wa atembee ananuka kipapai papai, kikwapa kwapa. Ndio kuna ucha Mungu wa kunuka kikwapa? Asalala, hakuna kitu kama hicho. Ndugu zangu katika iman, waangalieni watu wa Qur'an, waangalieni maimamu wenu, waangalieni wafanyikazi wa misikiti, waangalieni waadhini wenu. Angalau wewe una uwezo, mshike mmoja tu bana, mimi uwezo wangu bana, mimi nitakufanyia hivi, ni mimi na wewe, usimwambie mtu yote. Basi naye anakauka. Ikifika muda bana, Tigo pesa hiyo, Z pesa hiyo, M pesa hiyo, Halo pesa hiyo, imekwenda. Mtu anaendelea anakwambia bana, wewe fanya kazi ya Mwenyezi Mungu tu, wewe fanya kazi ya Mwenyezi Mungu, jambo lolote mimi na wewe tutafutane. Watu wanakwenda namna hiyo. Waangalie kina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kina Abu Bakar Siddiq, kina Umar ibn Khattab, Zubair ibn Awam, Talha ibn Ubaidillah, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf. Hawa niliyowataja hawa walikuwa na mihela, ndio wangekuwa kwa sasa hivi ndio wangekuwa wanafadhili hizo ayo mambo yenu, mambo ya mipira mipira, sio mambo gani. Lakini wale mabwana wakubwa wale, nenda angalia Madina, kaangalie walivyoviacha, na wameshakwenda hawakuacha chochote. Kaangalie walivyoviacha. Zubair ibn al-Awwam mpaka anakufa anaacha nyumba 15. Wake zake Zubair ibn al-Awwam, sahaba wa Mtume katika matajiri saba wale mabilionia, wake zake thumni zao wakati ule wa Mtume kila mmoja amepata dirham 58,000. Wako wapi? Wameondoka. Ni watu wema wale, wanakula bata. Na ndio maana Qur'ani ikasema radhiyallahu anhum waradu anhu. Mimi na wewe tuna nini? Baada ya Ramadhani tuongeze juhudi za kumtumikia Allah kwa ilmu zetu, kwa afya zetu, kwa ujana wetu, kwa mali zetu, kwa utajiri wetu. Kila mmoja afanye lake. Man amila saliha falinafsihi waman asaa faalaiha. Haya mimi nimeyasema, nimefikisha ujumbe. Mtu anasema Rusaganya bana, tushamzoea bana, yeye mawaidha yake tu baya, mawaidha yake kazi yake yeye kufokafoka tu, tushamzoea. Sawa. Anasema shauri yake bana, potelea mbali. Kuna mithali moja ya Kiswahili ni kuachia hapa Kishki TV, tutaonana tena baada ya Ramadhani inshallah. Kuna mithali moja ya Kiswahili inasema hivi: ukifata barabara, ukisema potelea mbali, ukifata barabara iliyoandikwa potelea mbali, utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Wenyeji wa pale, kuna makabila haya mawili katika ule mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Kabila la kwanza umeyataka mwenyewe, kabila la pili shauri yako. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.